Unajua kwa maelekezo ambayo umenielekeza ni aibu kubwa sana. Tena ni kubwa. Kwa sababu kwa mwili jinsi unavyoonekana, kwa haraka haraka mtu akikuona ni kwamba una akili sana na mvumilivu. Lakini tabia yako kujiacha. Utabadilika lini? Unajua wakati umeolewa nikajua mtaambatana vizuri na mwenzio mke mwenza. Lakini cha ajabu umemuua. Fujo nyingi na mwili unavyoonekana bonge, mashallah, kumbe uchafu mtupu. Alafu haraka haraka unakuja tu kirahisi rahisi unakuja kwangu kwamba kwa sababu yani ni kwenu. Aise, hapa sitakupokea.
Kaka, usiseme hivyo. Nenda kaongea na shemeji yako, huenda akakuelewa.
Niongee naye nini? Inabidi ujifunze hivi kichwani humo kuna nini? Kuna popo? Kuna boga? Sasa hii ni nini?
Kaka, mimi na wewe tofauti. Ukienda wewe atakuelewa vizuri. Nenda kakaangu, nakuomba.
Anaenda kuishi na nani? Sina wewe? Au naenda kuongea naye ili niishi naye mimi au? Unanitukana mimi? Unanitukana mimi, unanizalilisha. Unajua nilikuwa najivunia kwamba dada yangu atakuwa amebadilika. Sasa matokeo yake ni fujo fujo. Aise. Hamisa, huu ni udhalilishaji. Sasa kama umeshindwa kubadilika, hapo ni ngumu kukusamehe kuja hapa na huko utajua mwenyewe. Na sitokuruhusu ukae undani. Naomba ondoka.
Unaogopa? Naitwa Besa. Nimetokea huko mbingu ya saba. Unataka kujua nini kimenileta? Kisasi. Unataka kujua kisasi kinahusiana na nini? Utajua. Niliwatuma wadogo zangu, lakini nimeona bado haitoshi. Nimeamua kuja mwenyewe.
Pole sana dadangu kwa mkasa uliopata.
Ah, nishapoa.
Kwa hiyo kwa sasa unajua wewe umekufa?
Yeye mke mdogo anajua mimi nimefariki, ila mume wangu anajua niko hai. Chuza, kinachoniuma zaidi Afra, mtoto wangu anamtesa sana. Hata nilipokuwa mimi mwenyewe Afra anapewa nguo za kufua. Yaani mpaka sasa hivi sielewi huko mwanangu yupoje. Maana tunafikiaga hadi kupigana. Anaenda kutengeza juisi, ananitilia sumu, namshuhudia kwa macho yangu. Ili ananiletea mimi nini, ananiambia eti amekwisha. Tusameheane.
Leo mbwa wewe ndio mwisho wako. Yaani sumu itakuwa kidogo kidogo.
Dada, dada, samahani, naomba uinuke. Samahani sana dada yangu, najua mimi na wewe tuna ugomvi, ila nimetafuta suluhisho la ugomvi wetu. Nimeona ni hii juisi. Nimetengeneza juisi special kwa ajili yako dadangu.
Sasa dada, huyo mtoto anaishije huko? Mazingira yenyewe ndo kama hayo.
Kwa kuwa anajua labda nimekufa, lakini kwa yule hamuwezi, kwa sababu Afra anateseka sana.
Yaani ulivyoniambia hivi, tayari moyo ushaanza kuniuma. Ataacha kumfanyia ushenzi yule mtoto. Taratibu mdogo wangu eh? Eh.
Ripoti.
Kama hivyo unavyoona ndugu yangu.
Ripoti. Vizuri. Pole. Utapona kaka eh? Nakupenda. Ah, Mungu atakujalia utapona eh? Hospitali wanasemaje?
Hospitali inaonekana hakuna tatizo.
Kwa nini kila siku sisi? Nadhani alolifanya jambo hili kwa kakaangu atalilipia mara mbili yake. Hatutokubali kwenye hili.
Be. Chakula kipo jikoni kakaangu. Eh, leo nimekupikia nyama unaoipendaga.
Utakula kaka eh? Usijali. Atafanya haraka utakula.
Aya.
Bwana shemeji, karibu sana.
Naam. Asante sana shemeji.
Sikiza bwana shemeji,
Naam.
kiukweli dada yako nampenda sana tena sana, lakini kwa tukio ambalo nilifanya sikulipenda wala sikufurahia kabisa yani.
Sawa sawa.
Kuna tukio ambalo alifanya la kutisha,
Ndio.
alimwekea bi mkubwa sumu, ila bi mkubwa hakufa. Huu mchezo tulijua kabla ya mambo yote, ikabidi tufanye mchezo, na yeye alipojua kuwa akifanya tukio kama hilo, aliaga kuwa anaenda kusalimia, anarudi nyumbani. Lakini ukweli uliopo, mke wangu mkubwa hakufa, yupo hai.
Ah.
Kuna mchezo ambao tulicheza. Baada ya kutambua hilo, Nikamwambia kapumzike ili mimi nipate muda wa kufikiria kwanza.
Ah, shemeji, pole kwa changamoto hiyo, ila yote kwa yote ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Vile vile kwamba hebu kwanza mshukuru Mungu kwa sababu ulihisi na umethibitisha kwamba umeshagundua makosa ya dada yangu. Lakini ninachokuomba, kuna uwezekano wa kumsamehe kwa sababu umeshajua madhaifu yake. Huna budi ungemsamehe, ni kwa sababu tayari umeshajua makosa yake, madhaifu yake, unajua kwamba utaishi naye vipi. Yote kwa yote, kwanza mmependezana. Yaani ukikaa jinsi juzi nilivyoona mlikuwa mmekaa, mmependezana. Nadhani hata yeye mwenyewe kajifunza. Msamehe tafadhali shemeji yangu.
Haina shida, nitalifikiria afu nitakujibu.
Asante kusikia hivyo, lakini ingependeza zaidi umsamehe kwa wakati ili mambo yaendelee.
Sawa shemeji, haina shida. Nitafanyia kazi.
Wewe ni nani? Na kwa nini unanisaidia?
Bado mapema sana. Utanijua. Na nitakwambia ni nani aliyekufanyia hivi.
Vipi? Mbona umekuja mpaka nyumbani? Wasi unajua mimi nimeolewa lakini jamani.
Kwa mpenzi wangu hakuna hata salamu, si ndio?
Salamu. Na Tu unajua kabisa sisi tunakutana huko. Sasa wewe kilichokuleta hapa kitu gani?
Ni kweli, mimi sio kwamba ni mjinga kwamba nimesahau ulichokuwa umeniambia au nimesahau ni wapi tunapokutania. Lakini simu yako mimi nimepiga sana. Alafu wewe hupatikani na mimi nina shida. Nikaona kwa kimasomaso mimi nakuja mpaka kwako. Kwa sababu ni makosa ni wewe hupatikani, sasa mimi ningefanyaje?
Simu nimeweka chaji. Ila hata kama una shida ndo uje nyumbani jamani, sisi tunamalizana huko pembeni huko.
Kangu vipi?
Safi.
Mshindaji?
Safi.
Na nini hapa? Na huyu ni nani?
Mwangu we acha tu. Yaani alonikuta huyu kakaangu anasoma chuo ndo amekuja hapa anataka pesa nimpatie.
Pambe simjui huyu.
Ndio hivyo umjui kwa vile ndo yani atembei tembei sana muda wote yupo chuo. Yaani leo kuja hapa kama bahati. Anadaiwa kwa milioni 1 ndo kaona aje kwa dada yake hapa nije nimsaidie. Sasa mimi mwenyewe mwangu kama unavyojua, yaani hapa choka mbaya, tena choka mbaya kabisa. Yaani sina chochote. Sijui hata namsaidia vipi.
Nasikia chuo kuna bumu, si kuna nini? Mbona kwa hajapewa yeye?
Hana chochote ndo maana kaja hapa.
Na hapo ndani kuna akiba kidogo. Ngoja nimpatie basi.
Sawa mwangu.
Ya. Ah, bwana shemeji. Kuna akiba kidogo kimebakia.
Bwana shemeji, mimi niseme asante sana.
Ya.
Kwa sababu unajua ndugu zangu ni kama walikuwa wamenitupa tu na kunitelekeza huko kikweli shemeji.
Ya.
Na mimi shemeji yangu ni kuahidi. Yaani nachokuahidi mimi ni kusoma tu tena kwa juhudi.
Ila fanya usome.
Yaani usijali. Yaani mimi kitu ambacho nawaahidi na ninakuahidi shemeji yangu kwa hela ulizonipa. Yaani mimi ni kwenda kusoma tu. Basi. Hiyo ndio ahadi yangu tosha ninawaahidi.
Ya sawa.
Asante sana mwangu.
Hapo mkangu. Ah, ipo ndani.
Sasa hapa bibi wangu, kama unavyonijua, ni mwendo wa viwanja tu. Yaani unakata mti, unapanda mti. Waiter, ongeza kama imeisha. Waiter, mpe muruke, mpe muruke. Unajua hapa wanaorukwa ni wanani? Wao wanajifanyaga wana kichenchi chenchi, alafu mimi nimekuja na hela. Mko akijifanya na kichenchi anarukwa kwa jeuri zake. Sasa mimi sina muda wa kupoteza. Oh, msela sijakashtukia. Acha nikuchunge bibi wangu mimi niondoke.
Kumbuka. Sasa ndo kwanza kazi inaanza.
Dada, kwani nimekosea nini?
Naona unajifunza roho mbaya. Unajifanya una roho mbaya sana. Sasa nataka nikuonyeshe roho mbaya ikoje.